Mataifa barani kama vile Botswana, Afrika Kusini na Uganda yalipotishia kumkamata Rais Omar El Bashir iwapo atapiga guu kwenye ardhi yao. Hakuna pingamizi zilizopokelewa kutoka kwa mataifa hayo wala kutoka kwa serikali ya Sudan. Kinai iliyoje huku Kenya ikionekana machoni mwa ulimwengu ni kana kwamba imewekwa kizimbani na taifa la Sudan, kueleza ni kwa nini Bashir hana tena uhuru wa kuzuru taifa la Kenya. Wataalamu wa masuala ya kidiplomasia wanahoji kuna mengi fiche kando na uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Sudan. Kulingana nao, Kenya haina mengi ya kupoteza iwapo uhusiano huu utayumba, kwani kibiashara Kenya hupata shilingi bilioni 4 pekee kupitia usafirishaji wa bidhaa kuelekea nchini humo, na hivyo kuibua swala, je, iwapo hakuna mengi ya kupoteza, mbona swala hili limekuwa lenye mvuto kiasi hiki? Katika kujibu hilo, wanadai kuna wengi serikalini wenye mengi ya kujifaidi kutoka kwa serikali ya Sudan, hivi kwamba wako radhi kunyenyekea na kuhakikisha kuwa uhusiano baina ya mataifa haya mawili bado ni thabiti, kiasi kwamba taifa limefumba macho lisione hatari ya kupoteza hadhi yake machoni mwa ulimwengu. Kwa sasa Kenya inaonekana kama taifa lisiloheshimu idara zake wala kuchukua msimamo na kuufuata. Hatari nyingine ni kuwa iwapo Kenya itakiuka uamuzi wa mahakama dhidi ya kumkamata Bashir, huenda pia ikatikisa uhusiano wake na mataifa ya ughaibuni na mataifa yaliyotia saini mkataba wa Roma na sheria za kimataifa. Machoni mwao, Kenya ikionekana kama taifa lenye urahisi wa kutia saini sheria na mikataba na ugumu wa kuitekeleza. Je, Kenya iko radhi kujishusha hadi kiwango hicho? Kenya ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya muungano wa IGAD inayoendeleza shughuli ya kuleta amani nchini Sudan, na kulingana na wataalam, hilo halipaswi kutumiwa kama kigezo cha kukiuka misimamo yake, kwani Kenya iko radhi kutoa nafasi hiyo kwa taifa jengine na kuimarisha hadhi yake. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.